Mapya yaibuka wanafunzi waliofukuzwa kisa wazazi wao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hatimaye warejeshwa shule. Wanafunzi waliofukuzwa kisa Chadema warejeshwa shule. Wanafunzi 9 wa shule ya msingi Izinga iliyopo katika kata ya Wampembe, jimbo la Nkasi Kusini, halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, waliokuwa wamefukuzwa shule kutokana na kile kilichodaiwa kuwa wazazi wao kuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamerejeshwa rasmi shuleni bila masharti yoyote kutokana na kubainika kuwa walifukuzwa shule kinyume na taratibu. Tamko la kuwarejesha shule wanafunzi hao limetolewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nkasi Afraha Hassan siku ya Alhamis Disemba 5 mwaka huu wa 2024, ambapo alisema uamuzi huo haukufuata utaratibu wa miongozo ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na hata ile ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani OR TAMISEMI. Aidha, mkurugenzi huyo amesema wanafunzi hao waliokuwa wamekumbwa na kadhia hiyo hawakuwa na kosa lolote la kinidhamu, hivyo hawakustahili kupatiwa adhabu hiyo. Sambamba na wanafunzi hao kurejeshwa shuleni, lakini pia hatua za kiutawala na kinidhamu dhidi ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Izinga Regius Martin Kawimbe aliyewaandikia barua wazazi na walezi wa watoto hao kuwataarifu kuhusu kufukuzwa zitafuata baada ya uchunguzi unaoendelea sasa juu ya jambo hilo kukamilika. Serikali pia kupitia mkurugenzi huyo imesisitiza kuwa wanafunzi wote wa shule ya msingi Izinga na shule zote za halmashauri ya wilaya ya Nkasi watasoma bila kubugudhiwa au kuingizwa kwenye migogoro yoyote ya kijamii au kisiasa. Wanafunzi waliokuwa wamekumbwa na kadhia hiyo ni pamoja na Mathias Sweetbet Kabezia anayesoma darasa la tatu, Anakreda Sweetbet Kabezia anayesoma darasa la kwanza, Grace Boniface Kabezia anayesoma darasa la nne, Venus Boniface Kabezia anayesoma darasa la pili, Cleophas Adabeth Kabezia wa darasa la tano, Rosemary Sweetbet Kaswanya wa darasa la tatu pamoja na Joseph Sweetbet Kaswanya anayesoma darasa la pili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Wilaya ya Nkasi, taarifa kwa umma tarehe 5 Disemba mwaka huu wa 2024. Taarifa maalum kuhusu kufukuzwa shule kwa wanafunzi 9 wa shule ya msingi Izinga tarehe 4 ya mwezi wa 12 na mwaka huu wa 2024. Moja, utangulizi. Shule ya msingi Izinga iko katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi, tarafa ya Wampembe, kata ya Wampembe, kijiji cha Izinga. Kumekuwepo na taarifa iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ya tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024 inayohusu mwalimu mkuu Legius Martin Kawimbe kuwafukuza shule wanafunzi 9 ambao ni moja, Mathias Sweetbet Kabezia wa darasa la tatu, mbili, Anakreda Sweetbet Kabezia wa darasa la kwanza, tatu, Grace Boniface Kabezia wa darasa la sita, nne, Antonia Boniface Kabezia wa darasa la nne, tano, Venus Boniface Kabezia wa darasa la pili, sita, Cleophas Adabeth Kabezia wa darasa la nne, saba, Lilian Sweetbet Kaswanya darasa la tano, nane, Rosemary Sweetbet Kaswanya darasa la tatu na tisa, Joseph Sweetbet Kaswanya darasa la pili ambao ni kutoka familia nne tofauti. Aidha, taarifa hiyo imetaja kuwa chanzo cha kuwafukuza shule wanafunzi hao ni madai kuwa Maelekezo yalitolewa na Wizara ya Elimu kupitia kwa mkuu wa wilaya ya Nkasi. 2. Yaliyobainika. A. Baada ya kufanya mahojiano na wadau mbalimbali akiwemo afisa elimu kata, mtendaji kata na mwalimu mkuu, imebainika kuwa ni kweli mwalimu mkuu aliwasimamisha shule wanafunzi 9 na kuwataka wazazi watafute shule nyingine na sio kufukuzwa shule kama ilivyoripotiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. B. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nkasi haikuhusika kutoa maelekezo ya kuwasimamisha shule wanafunzi hao. C. Uamuzi wa kuwasimamisha wanafunzi hao haukutokana na itikadi za kisiasa za wazazi wa wanafunzi hao, bali ni mtafaruku uliojitokeza kati ya mwalimu mkuu, walimu na wazazi kutokana na kashifa, dharau na lugha chafu zilizotolewa na wazazi dhidi ya walimu wa shule hiyo kwamba hawana sifa ya kuwafundisha watoto wao. D. Uamuzi wa kuwasimamisha wanafunzi hao haukufuata utaratibu wa miongozo ya wizara. Aidha, wanafunzi waliosimamishwa shule hawakuwa na kosa lolote la kinidhamu. Kipengele cha tatu. Hatua zilizochukuliwa. A. Wanafunzi wote 9 waliosimamishwa shule wamerejeshwa shuleni bila masharti yoyote. B. Hatua za kiutawala na uongozi dhidi ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Izinga zitachukuliwa pindi uchunguzi unaoendelea utakapokamilika. D. Serikali itahakikisha wanafunzi wa shule hiyo na shule nyingine katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi wanasoma bila kubugudhiwa wala kuingizwa katika migogoro yoyote ya kijamii na kisiasa. Taarifa hii imetolewa na Afraha N. Hassan, mkurugenzi mtendaji W Nkasi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndio imekuwa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari. Si kama ilivyo kawaida yetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba tunakuhabarisha na tunakupa habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Ndivyo ambavyo tumefanya katika habari hii, tumeisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Ni wakati sasa wa wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu kushare maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na habari hii. Share mtazamo wako na maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Tukutane tena katika habari nyingine.